Allah akasema pia katika hiyo Suratu Nisa, pia atamkasirikia huyu ambaye amemuua mtu, lakini pia atamlaani. Na hii ni aya ya 93 ya Suratu Nisa, pale Allah tabaraka wa taala aliposema waman yaqtul mu'minan mutaammidan, yule ambaye atamuua mu'min kwa maksudi, fajazauhu jahannam, aelewe kwamba malipo yake ni moto, hana malipo mbadala. Duniani unaweza ukakosea, pengine wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, ukishakosea ukaadhibiwa, lakini ukapewa nusu ya ile posho yako, tayari ukawa umenusurika, kwa sababu hata hiyo nusu pia unashukuru Mungu. Lakini mbele ya Allah, Allah akisema kwamba malipo yake ni jahannam, hakuna mbadala zaidi ya kuwekwa katika moto wa jahannam. Kisha Allah akasema khalidan fiha, atakaa humo katika jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah amemchukia mtu wa namna hiyo. Chuki za kwanza ameonyesha kumpeleka katika moto wa jahannam, lakini chuki nyingine ni pale akiwa katika ulimwengu, Allah hawezi kumridhia abadan. Walanahu, kisha Allah amemlaani kwa njia zote, Allah amemlaani. Waadda lahu adhaban adhima, lakini amemwandalia adhabu kubwa kabisa ambayo hiyo hawezi akaboreka hata sehemu moja kutokana na adhabu ya namna hiyo. Ndugu zanguni katika imani, dhambi ya kuua. Imepokewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, akbarul kabair al-ishraku billah, miongoni mwa madhambi ambayo ni makubwa ni vile mtu kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wakatulu nafsi, lakini na kuiua nafsi, wa uququl walidain, na kuwaudhi wazazi wawili, wa qawlu zur, lakini na maneno ya uzushi, au qala wa shahadatu zur. Hadithi hii imezungumzia kaulu zur, maneno ya uzushi, kwa sababu wakati mwingine yanatokea magomvi makubwa katika jamii, lakini sababu ni maneno yaliyoanzishwa na mzushi mmoja ambaye alitaka awafarikishe. Lakini pia kuna watu wanasimamia katika kesi mbalimbali kutoa shahidi za uongo, ima ni kwa kumchukia ambaye labda ameshtakiwa, au ni kwa kuleta chuki ya wale ambao labda wataona kwamba yeye hapendi au namna gani. Lakini ieleweke kwamba hii kaulu zur, maneno ya uzushi na ushahidi wa uongo, pia inahesabika ni katika madhambi makubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Dhambi ya kuua. Imepokewa hadithi wakatulu nafsi, lakini na kuiua nafsi, wa uququl walidain, na kuwaudhi wazazi wawili, wa qawlu zur, lakini na maneno ya uzushi, au qala wa shahadatu zur. Hadithi hii imezungumzia kaulu zur, maneno ya uzushi, kwa sababu wakati mwingine yanatokea magomvi makubwa katika jamii, lakini sababu ni maneno yaliyoanzishwa na mzushi mmoja ambaye alitaka awafarikishe. Lakini pia kuna watu wanasimamia katika kesi mbalimbali kutoa shahidi za uongo, ima ni kwa kumchukia ambaye labda ameshtakiwa, au ni kwa kuleta chuki ya wale ambao labda wataona kwamba yeye hapendi au namna gani. Lakini ieleweke kwamba hii kaulu zur, maneno ya uzushi na ushahidi wa uongo, pia inahesabika ni katika madhambi makubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala.